Ya Manani. Kutoa ni jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani.
Kutoa katika kheri ni akiba unaweka, ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka, ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka. Ndugu zangu musisubiri, imafanyeni haraka.
Kutoa ni jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine ndugu zanguni katika imani, niko sehemu ya Bonje. Nimekuja sehemu kama hii mimi kuja kumtembelea mama ambaye kwamba ni mjane, mama ambaye kwamba yuko na wajukuu wake. Nimekuja kumtembelea baada ya kupata amana hii inayotoka kwa familia moja iliyoko nchi za uzunguni. Familia hii ilinipa amana hii ikiwa khas ni dua wanaoiomba kutoka kwetu sisi kuhusu watoto wao. Na muomba Allah tabaraka wa taala aitakabali sadaka kama hii, na namwomba Allah tabaraka wa taala awafanye watoto wenu nyinyi mlioleta amana kama hii wawe watoto wema, watoto wenye kuwasikiliza na watoto wenye kuwatii nyinyi, na watoto wenye kutambua Mola wao, na watoto wenye kutambua mtume wao Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo sina mingi ya kusema, na muomba Allah tabaraka wa taala awafikie kila la kheri. Hapa namkaribisha mama aweze naye kutupa neno la shukurani baada ya kupata amana kama hii. Karibu.
Salamu alaikum. Mimi nashukuru, mimi ni mjani, bwanangu alikufa mwaka wa 2015 tarehe 5. Nashukuru sana kupata chakula siku ya leo. Nashukuru pia nyinyi nanyi mbarikiwe. Salama mwaleko.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni shukurani ya mama. Hivi ninavyowaambia kwenye sisi kufika sehemu kama hii, watoto kama hawa mnawaona ilikuwa hawana namna, kwa kuwa bibi yao, nyanya yao hana kitu cha kuwapa. Tumewanunulia mkate ili waweze kujishikilia kiasi na kwa kipindi, kwa kusubiri kama ni mchele ama sima ama ni kitu chengine waweze kupikiwa na nyanya kama huyu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awekee watoto wenu wawe ni watoto hata mkienda mbele za haki waingie katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au waladin salihin yad'u lahu, au kijana chema mwenye kumwombea mzazi wake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.